رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii muhimu ambayo iko kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kazi moja ya bunge ni kutunga sheria pamoja na kazi zingine, lakini ni kuombe ili bunge lako liingie kwenye historia. Wakati mwingine tusiwe tunatunga sheria tu, wakati mwingine ije sheria tuzifute zile sheria ambazo zinakinzana na maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kwa sababu msingi wa sheria ziko tatu. Kuna sheria ya katazo, kuna sheria wezeshi, kuna sheria ongozi. Sheria katazo, zile sheria zinakataza kata kata usifanye jambo hilo. Lakini sheria wezeshi ni zile ambazo tunazitunga kwa ajili ya kutuwezesha kupata kitu fulani kwa faida ya watu wetu. Na sheria ongozi ni zile ambazo tunazitunga kwa ajili ya kutuongoza kutimiza jambo fulani, lakini kwenye kutimiza majambo hayo tunawezekana tukakumbana na mambo mengi sana. Mheshimiwa Spika, mimi leo nataka nichangie jambo moja sana, moja tu. Kwa sababu sasa hivi, kwa sababu bunge nzima pande zote tunakubaliana, kila mtu anakubali kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mradi mkubwa huu aliouanzisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli wa Stieglers kwenda kuutekeleza ili kutatua changamoto za umeme zilizoko nchini kwetu. Tuko kwenye Wizara ya Utalii. Mheshimiwa Spika, tuliambiwa miaka mitatu nyuma, nchi Tanzania kwa vivutio duniani ni ya pili. Lakini leo hii sio ya pili, Mheshimiwa Spika, ni ya 8. Hizi sio taarifa zangu, ni ya 8. Sababu kubwa ni nini? Ni sababu miongoni mwamba huduma zetu ni mbovu, miundombinu ni mibovu, umeme sio wa uhakika, ndege hakuna, mambo mengi ambayo yapo. Tumeshuka mpaka wa 8 kwa kuwa na vivutio vya utalii. Kwa hiyo niseme tu, nitazungumza hapa kwa sababu kuna upotoshaji mkubwa sana, kama vile huu ukataji miti ambao unaenda kuiharibu Tanzania nzima. Mheshimiwa Spika, wewe mwenyeji wa Dodoma, hata UDOM lilikuwa poli, lakini kwa maslahi ya umma tuliamua tujenge chuo kikuu, na ndio maana mpaka leo unaona tembo kila ikifika msimu wake wanapita pale, zilikuwa njia za tembo. Hata wale wazee wa zamani wanajua Dar es Salaam ilikuwa poli pia, lakini leo Dar es Salaam imejaa magorofa, tumeharibu mazingira. Alisema ndugu yangu Getere hapa, kati ya mazingira na binadamu nini ni muhimu? Mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, naumia sababu wabunge wa Tanzania tunazozitoa ndio sababu zile zile wakoloni wetu walizitumia kutukwamisha kutekeleza miradi hii wakati wa Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, kama kuna Mtanzania anahisi kama walioendelea, nchi zilizoendelea zinafurahia siku moja nao Tanzania waione imeendelea, anajidanganya. Mheshimiwa Spika, wanatamani sisi tuendelee kuwa hivi hivi maskini na wao waendelee kuwa matajiri. Ndio maana kwenye miradi yote mikubwa inayotuhakikishia kwenye kuongeza uzalishaji nchini kwetu na kujikwamua kwenye umaskini hawataki kuisikia. Leo ungekuwa mradi ule kutekeleza kondom, ungesikia hela zinamiminika. Ingekuwa swala vyandarua vya mbu, hela zinamiminika. Lakini mradi ule tunakwenda kuzalisha umeme zaidi ya megawati 2100, ni umeme mwingi tutaupata ndani ya miaka mitatu, ambao tuna miaka 57 ya uhuru. Mpaka leo nchi hii tuna megawati 1000 tuna 400. Leo mtu anakuja kukejeli pale. Nashangaa sana. Nashauri Mheshimiwa Spika, somo la uzalendo lianze kuanzishwa haraka sana kuanzia chekechea, ili watu waijue nchi yao, waiweze kuitetea nchi yao pale tunakokandamizwa. Hivyo kuna uharibifu unaofanywa kwa mataifa yaliyoendelea. Iraki ilikuwa vile, Iraki ilikuwa vile. Ile uharibifu uliofanyika Iraki, Libya unafanana na uharibifu ule pale.
Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anagonga kichwa kwenda mbele, anapeleka mbele hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.